Yashindikana ya kesho hujui, kwa udi na uvumba, mateso na yakumba, jua likitua. Taka navua, pesa nazivuna, ndoto zatimia, ila mi najua, najua kesho nitakuwa poa, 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 poa. Through my struggles nitatoboa, toboa, toboa, toboa.
Aya, hapana, hapana bwana chifu, unajua vizuri mimi ndio mke wa kwanza wa Julius mahali hapa.
Hebu nyamaza mkwa.
Ai. Kwenda huko nyamaza.
Bwana Chifu, unajua vizuri sana mimi ndo nimemzalia Julius hapa wa kwanza.
Ukamzalia wa kwanza. Kumzalia wa kwanza ndio kusema nini?
Angalia huyu.
Kwanza hata huyo mtoto hatujui kama ni wake.
Hey, ewe ndala kupa kofi, ndala kurumlewe.
Wewe
Ndala kwira wewe.
kaa.
Nini? Ambia huyu si mimi.
Wewe wewe nimekwambia.
Wewe kwanza.
Nimekwambia tulia.
Usicheze na mimi.
Hapo.
Wewe nimekwambia tulia usikii? Hapo tulia hapa.
Mtulize kwanza.
Kaa hapo wewe.
Mtulize. Hey.
Tulia. Wewe hapana.
Sasa huyu.
Wewe.
Nitakuua wewe.
Tulia wewe.
Nitakuua wewe.
Wewe. Wewe tulia.
Nitakuua wewe.
Wewe.
Niache.
Tulia.
Niache.
Kaa. Wewe kaa.
Mwambie si uzae kwanza, uzae ndo
Wewe nimekwambia kaa hapo.
Nitakuua wewe.
nitakuwa za wako.
Wewe kaa hapo.
Za wako.
Kaa hapo. Tulia. Hey.
Mwambie huyo.
Nitakutandika kwenda huko.
Ah, nyamaza.
Mwambie nyamaza.
Nyamaza.
Mwambie achane na mimi.
Wewe nyamaza.
Mwambie achane na mimi.
Wewe nyamaza. Eleja, nisubiri hapa. Tulieni. Hapa sio sokoni wala sio uwanja wa ndondi. Hii ni ofisi ya serikali, na ofisi ya serikali inafaa muiheshimu. Mumenisikia Bwana Julius? Unaishi nao vipi hawa eh? Hali ni hii, nyumbani kuko vipi? Sasa basi, nawapa nafasi, naondoka, nenda hapa hivi, na hapa dakika 10 tu, muelewane. Ikiwa hamtaelewana, nitajua nitafanya nini. Mimi ni Chief Matata, hii ni serikali, hakuna jambo ambalo litashinda hapa. Mumenisikia? Mumenielewa? Nirudi alafu muwe hamjapatana, mtaona.
Josh. Josh. Nilidhani utaraukia hospitali kumwona mamako.
Babangu anaenda huko na pia mama Kenti aliraukia huko.
Oh. That's good.
Na umetoka wapi huku chini?
Nilikuwa nateremka kule kwangu nikakuona kwa mbali. Nikaamua nije nikusalimie.
Asanti.
Sijui kama nishawahi kukuambia unakuanga kijana mkakamavu sana hivi. Na hiyo hunipa furaha sana sana. So unapanga kulima hiyo yote umalize?
Ah, nafikisha tu nusu alafu nitoke.
Nikiwa rika yako nilikuwa nalima shamba kubwa mara kama mbili ya hii na kumaliza yote. Lakini sasa ni kama mgongo umekataa.
Sio mgongo baba jina, ni miaka. Umezeeka.
Baba yako alikuambia pesa ya hospitali ilipatikana?
180K.
Pesa kidogo hiyo.
Ai. Na alizipataje?
Wacha tu tuseme alikutana na Msamaria mwema na sasa mama yako atatoka hospitali bila madeni. Josh, Sijui kama umesikia nataka kuingia kwa siasa na kupigania ile kiti ndogo ya MCA.
Nimesikia fununu.
Wacha fununu. Sasa mimi mwenyewe nakwambia. Nataka uongee na vijana wenzako, wachukue kura kwa wingi. Mnisapoti kwa hii safari.
Nitajaribu.
Nakumbuka ushindi wangu ni ushindi wako na ni ushindi wao. Na kijiji kizima kitakuwa kimeshinda.
Baba Jina, acha mimi nimalize kulima juu masaa zimeenda sana.
Asante.
Kwani what happened? Dada ameweza kuraise 180K hata bila kuniambia. Anyway, bora mama akuwe sawa. Ni sawa.
Sasa naona ubora twende pale tukazungumze pale.
Oh, sawa.
Unaona eh? Wajua hapa hatutasikizana.
Kabisa. Chief, kwani mnajenga seli mpya hapa?
Ai, hapana hapana hapana. Ai, hii tunatengezea ofisi. Tunataka tuboreshe kidogo ofisi angalau iwe kubwa vizuri.
Oh.
Mkija mkitaka huduma mupate pahali pazuri.
Oh.
Ndio. Na wewe nakuona umeng'arang'ara sana bwana eh? Vipi leo unakwenda kumwangalia Matilda eh? Ama sijakosea?
Hujakosea sana Chief.
Aha.
Naenda kumwona Mama Kenti, nimpe kitu kidogo hata apelekee Matilda hospitalini.
Mama Kenti tena? Kwa nini wewe mwenyewe usiende hospitalini?
Mimi Chief sipendi mambo hospitalini kabisa. Ile harufu ya madawa, sindano, hata ile mazingira yenyewe mimi siyapendi kabisa.
Hivi ni nani anayependa hospitali? Anayependa hospitali ni daktari, kwa sababu ile ni ofisi yake eh? Mtu haizi kwenda hivi hivi kule mpaka wewe yaumwa, ama sivyo bwana?
Sasa Chief, niko na habari njema hapa.
Josh amepata scholarship?
Hapana, ngoja kidogo tu.
Aha.
Sasa nimekutumia 150,000.
Ha?
Nimekutumia 150,000. 150,000. Utalipa bili ya Matilda na ile itabaki, sisi kama familia tunaomba ofisi yako itusaidie kulipa.
Elijah. Hii pesa yote umepata wapi?
Ni bahati tu.
Hii bahati jamani, sisi pia ingetuangukia jamani. Sasa iko hivi eh? Pesa hii yote uliotoa serikali itajaza nyingine. Usiwe na wasiwasi.
Nitashukuru kabisa.
Utashukuru eh? Sasa na najua Josh hivi sasa atakuwa na raha sana. Nikimaanisha kwamba mamake anatoka hospitali bila balance yote.
Atafurahi sana.
Sawa sawa. Na I hope haujauza shamba.
Shamba nayo siwezi uza. Kuna rafiki yangu wa kitambo ambaye anaishi ng'ambo. Nilimpigia simu usiku, nikamwelezea shida zangu zote. Asubuhi nikiamka, nikapata amenipanga.
Hao marafiki hao tungekuwa nao hapa katika kijiji hiki, marafiki watano tu, hizi shida ndogo ndogo hizi zingekuwa zimeisha hizi kabisa.
Zitaisha kabisa. Kabisa Chief.
Sasa wacha nitampigia daktari anielezee vile ambavyo nitalipa hii bill, alafu nitakuelezea.
Na mimi utaniacha niende nione Mama Kenti, nimpatie hela anunulie Matilda matunda na pia vitu vidogo apelekee Matilda hospitalini.
Sawa sawa. Wacha nimalizie nao mambo yapo ndani bwana.
Sawa.
Haya, asante sana eh.
Karibu.
Haya haya. Na unisalimie huyo rafiki yako.
Nitamsalimia usiku, najua simu za huko ni usiku.
Sawa sawa.
Canada huko.
Bwana nitagundua kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini Bwana nitagundua kitaa, wengine watasema niko na kichaa.
Josh! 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 Josh!
Kama
Cheki, buda yako ako Josh.
hapana, mbona?
Kuna mahali nilikuwa nataka uniweke kwa room yako.
Na mbona unaiweka huku?
Si unajua nilikuwa nataka nijue kaa budako wako kwanza.
Uko na ufala, ndio maana una whisper.
Si security tu.
Na iko na nini?
Hizi. Hizi ni mali zangu tu za biz.
Sawa.
Hodi huku. Hode. Ah. Chief, Bwana asifiwe.
Nikusaidie vipi?
Bwana Chief, bwana kama umeboeka boeka hivi na vile Mungu ameturudia siku mzuri.
Hii hapa huwa kuna kazi nyingi sana za kiserikali. Wewe niambie tu unasemaje, nikusaidie vipi?
Na unajua sisi wote tunahudumikia wakubwa. Eh? Ni vile tu na tukihudumikia wakubwa, mkubwa wangu, yani boss wangu ni mkubwa kuliko boss yako. Yaani boss wako akitaka usaidizi ama kitu anaombaga mdosi wako. Unaelewa hivyo?
Nakusikiliza.
Chief, mbona ni kama ile kitu nakwambia ni kama hauelewi.
Bwana Pasta, nimekuambia kitu kimoja, nikusaidie vipi?
Okay. Niko na habari njema. Unaweza nisaidia dakika mbili tu nikuelezee vizuri?
Sema, nakusikiza.
Tafadhali tungekaa chini ndio niweze kukwambia maneno. Ni mambo mzuri.
Sawa.
So, sasa kuna NGO ambayo tunakuanga nayo ambayo kazi yake ni kueneza injili na kusaidia watu ambao wasiojiweza.
Hiyo ni habari nzuri sana, lakini bado sijaisikia hii NGO sana hii inahusiana na nini? Yaani mnahusiana na vitu gani sana?
Hii NGO ni yangu na nilianzisha kama 1 year ago hivi. Sasa kazi yake hasa ni kupeana, kueneza injili na kusaidia wasiojiweza.
Mbona sijaisikia lakini? Tangu niwe katika kijiji hiki bado sijasikia.
Unajua ni kwa sababu ya lazima kwanza tupate msaada na sisi ndio tuweze kupeana msaada.
Kwa hiyo nyinyi mwapewa kwanza, alafu nyinyi mpewa tu, sio?
Sio vile hivyo, lakini ni hivyo tu. Lazima kwanza tu msaada ikuje. Sasa hii NGO ni ya Amerika na wametaka ku-identify watoto kutoka huku kwetu ili wapewe sponsorship ama scholarship za kwenda Amerika ili wapate masomo.
Wow. Hilo jambo zuri sana. Naona hapo sasa tuweza tukasaidiana. Haya, nieleze vizuri.
Sasa hakuna kitu, wakisha identify watoto wanafaa watafute passport alafu na pesa ya nauli ya ndege. Hapo ndio maneno iko.
Pesa tena?
Unajua NGO yenyewe ile kitu inasimamia ni masomo na accommodation na chakula, lakini mambo ya tiketi ya ndege lazima mtu ajisimamie. Hiyo pesa ni ya ndege tu, bora ikipatikana watoto waende Amerika wakasome.
Sasa mbona umeleta hizi vitu huku na unajua venye huku stima kwa shida?
Buda, hizo ni ganji.
Lakini lapisi ni kali. Ngoja. Na moja inatoka pesa ngapi?
Moja ni 35K tu. Alafu na hizo ofa zenye ziko hapo hivyo ndani ni 70,000 each.
35K na 70K.
Acha zikae kwa room yako.
Na mbona usiziweke kwako? Si pia uko na kanyumba kako?
Si unajua home si safe. Alafu unaweza pata zimeuzwa. Alafu unajua mimi ni mtu wa mashughuli hapa hivi na pale.
Lakini hiyo ufa pia ni kali. Hizo ufa ziko hapo. Najua mzee akiona anaweza taka kununua kamoja.
Ai, Si wewe ndio umekuwa na complain tu saa hii story ya stima huku hivi ni shida.
Unajua stima ni vile.
Okay, sawa. Cheki tukue serious. So, acha hizo vitu zikae kwako na usikubali wazae wako wajue mahali ziko. Si unajua wanaweza zipata then waziuze.
Ha, bro, wazazi wangu hawaezi. Lakini ni sawa na si utazilipia storage fee.
Kwani ni shilingi ngapi? Eh? Kwani ni shilingi ngapi? Ni mambo madogo haya man. Eh? Aya, cheki. Unaenda kuona madhako si?
Budangu ameenda huko leo, so ni kama mimi ndo nimebaki hapa kuchunga boma. Si unipeleke kwa shamba, nilikuwa nimeacha tools zangu huko.
Hello. Vijana. Rada?
Ah, poa poa.
Yes, sasa a big announcement coming. Big kuhusu nyinyi mavijana. Na all the details are there. Sawa sawa, inatuhusu sisi vijana katika hiki kijiji. Maendeleo, kazi, kila kitu. Sawa sawa. Very beautiful. Very beautiful.
Halo bwana daktari. Salama sana, mambo vipi? Sasa ilikuwa kunataka kulipa ile bili ya Matilda. Yeye mwenyewe anaendeleaje kwanza? Ah, vizuri sana, vizuri. Kesho? Ah, basi yuko vizuri. Sasa alikuwa anadaiwa 180,000. Hata bwanake ndo ametuletea 150,000. Serikali tukaongezea hizo zingine. Naomba uende ukajue kama anadaiwa ama shamaliza kila kitu, akitoka hapo awe hadaiwi kabisa. Sawa eh? Nitashukuru. Asante sana.
Ah. Hey, Baba Jina. Habari yako? Bwana asifiwe. This is the...
We. Enda shughuli zako na mimi niende shughuli zangu. Sawa?
Mzee, utaishi kunidharau mpaka lini? Hata kama unanidharau mimi, si at least upatie Mwenyezi Mungu heshima yake. Unajua siku moja utakuja kunihitaji wewe.
Wapi? Nitakuhitaji wapi? Eh? Kuna kitu wewe unaweza kunisaidia nayo ambayo umejisaidia wewe mwenyewe tayari? Hakuna.
Unaona mimi hakuna mahali naweza kukusaidia.
Hakuna.
Na si nimesikia kafununu ni kama unataka kuingia kwa siasa. Niambie, kuna mtu yoyote ameshaipata kiti bila kupitia maombi ya wachungaji na Mwenyezi Mungu? Eh? Anyway, hata nikuacha hivyo. Na salimia dada Monica.
Wewe uko hapa na dadako anaitwa Monica. Salimia Monica kitu gani? Hakuna kitu nahitaji kutoka kwako. Wewe enda zako.
Hakuna shida. Wacha nikuachie Mwenyezi Mungu.
Mbona ulikuwa umeacha jembe kwa shamba?
Kuja kunywa maji nikasikia hiyo boda umekuja naye. Na sijakuambia, Andrew amekuwa mzuri sana kwetu of late.
Hey, kiaje?
Unajua alituambia story ya bili ya Madhia Hosi tuachane nayo, ati atashughulikia yeye na chief.
Hey.
Na by the way, chief anakutafuta sana.
Mbona si tuliongea?
Jana.
Actually tulikuwa tunaongea naye kwa simu, then network ikaanza kuleta shida. Wewe usijali, nitaenda kumuona. By the way, ulisemaje hiyo story ya kukuja jiji?
Sikusema kitu bro.
Hey, msee.
Unaona hii time uweka hapa. Ningekuoneka kwa vitabu na lectures, ningekuwa mbali tu sana saa hii.
Buda, unaona hii bidii unaweka kwa hii village, kuja jiji, nguvu kiasi na akili. Unaona jiji, jiji haitaki nguvu mingi, inataka tu.
Unajaribu kusema nini?
Buda, sijasema kitu.
Yaani kama unajaribu kusema mimi sina akili, ni nguvu tu, si ndio?
Wananiita gundu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka, nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti atayenifaa.